Nataka niweze kumkaribisha mwanahabari mkongwe na pia vile vile kocha mzoefu mpenda spoti Jacob Ghost Mulee, karibu sana katika Sema na Citizen.
Asante sana Rashid.
Asante sana, na pia niko na wanahabari wenzangu hapa Jacob Isia na Beki Mwamburi ili kuangalia swala zima la corona. Nafikiri tukiwasiliana jana Jacob, ilikuwa kwa tuna taarifa za leo. Jana kwa tuangalie athari ya virusi vya corona ulimwengu mzima, lakini Kenya ilikuwa ni ile kwamba tunajipanga.
Kweli
Lakini kwa taarifa hizi za leo na kumsikia waziri akisema kwamba pia michezo tupige marufuku, hiyo inamaanisha nini kwetu sisi?
nafikiri itakuwa ni pigo kubwa, lakini unajua muhimu ni kuweza kutahadharisha kila mtu, na nafikiria itakuwa ni jambo la busara kama vile nchi ambazo zimeendelea na zina uwezo wa kuweza labda kudhibiti ugonjwa, zina mikakati. Kenya bado tusidanganyane, bado hatuna hiyo mikakati, na hichi kisa cha kwanza kinashtua mno. Kwa hivyo nafikiri kuna mambo mengi yatasitishwa, kama hivyo wamesema michezo. Nafikiri hata sasa kabumbu ambayo labda tulikuwa tunategemea tuitizame labda weekend hii, labda siku zijazo, itakuwa imesitishwa. Na pigo kubwa haswa nafikiri itakuwa mechi ya Harambee Stars na Komoro ya qualify African Cup of Nations. Kwa hivyo huenda isitochezwa kama hivyo ndivyo waziri wamezungumza.
Ni swala zito, na tunapozungumza tu kusema kutochezwa ni kwamba tunapozungumza kutochezwa kwa mechi za kufuzu kwa mataifa bingwa barani Afrika, pia tunaangalia uwezekano wa kutochezwa kwa mechi za kufuzu kwa kombe la dunia na kadhalika. Kwa kila kitakachositishwa sasa hivi lazima kitaathiri kile ambacho kimefuata baadaye.
Kuna mambo mengi, ukiangalia kama Italia kuna mechi ambazo zimesitishwa hazikuchezwa. Mechi ya Arsenali haikuchezwa, kocha wake tayari inasemekana kwamba tayari ana huo ugonjwa. Kwa hivyo ni jambo la kushtua sana, kwa sababu halichagui mtu ambaye labda ni tajiri, halichagui maskini, yoyote inamdhuru. Kwa hivyo ni pigo kubwa kwa dunia, na haswa ukiangalia haswa masuala ya kiuchumi. Ukiangalia mchezo kama mchuano kama Formula 1 pia imesitishwa. Yani inatishia, na unaangalia unashangaa sasa dunia inaelekea wapi.
Na swala zito, dunia inaelekea wapi? Maanake linaathiri michezo mingi tu pekee. Jana nimeweza kusikia pia mchezaji mmoja wa kikapu kule ambaye alichangia pia kwa na hofu katika kikosi kile cha Real Madrid na wengine, kwa sababu pia alipatikana na virusi hivyo. Ametoa mifano michezo mingi. Hili si jambo la kuchukuliwa rahisi rahisi, kwa sababu linaweza kubadilisha. Leo tunazungumza michezo kwa sababu ni kitengo cha michezo, inaweza kubadilisha mambo mengi nchini Kenya. Lakini nakumbuka mara kwanza kitolewa kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars, palikuwa na hofu kwamba je, tutampata Olunga, tutafanya hivi na hivi. Lakini kwa taarifa hizi za leo kuna uwezekano tukakosa mengi na tukakosa huduma na tukakosa michezo kwa kipindi kirefu. Maana yake hatujui kwamba hali hii itaweza kudhibitiwa kwa muda gani.
Kweli Rashid, na mwanzo tuseme kwamba alivyosema Ghost, somo yangu ni kwamba ni taarifa ambayo ni mbaya kweli kwa taifa la Kenya, kwa sababu ukiangalia imekuwa kama guesswork katika mambo ya tahadhari ikilinganishwa mataifa mengine ambayo yameendelea, vile ambavyo imekuwa ikichukua hatua baada ya kutangazwa kwa mkurupuko wa corona. Sasa imefika nyumbani, lakini katika muktadha wa michezo, swala moja ambalo linaibuka sana hivi ukizungumzia kama swala hilo la Olunga, watu wengi mashabiki wanasema kwamba Kenya isicheze bila Olunga. Juzi wakati shirikisho la soka nchini Kenya FKF limeandikia CAF, shirikisho la soka barani Afrika, wakitaka hii mechi isitishwe kwa sababu ya mwelekeo wa serikali ya Kenya. CAF imejibu ikasema kwamba bado haijakuwa ni janga kubwa vile barani Afrika kama ilivyo katika mataifa ya kigeni, na wakasema watakuwa wanaangalia kesi ya kila taifa tofauti, alafu watoe mwelekeo kuhusiana na hili swala, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya mataifa barani Afrika hata yameathirika zaidi, kama kule upande wa Afrika Kaskazini ambayo hayakuwa imefika kiwango cha kuandikia CAF kama vile Kenya ilivyofanya. Nadhani kwamba shirikisho la Kenya ikiongozwa na Nick Mwendwa likiandika lilikuwa kutokana na mwelekeo ambao ulitolewa na PS Okudo juzi na pia Wizara ya Afya kiujumla. Lakini sasa jibu hilo la CAF, sababu CAF wenyewe wanasema kwamba iwapo tutakuwa tunasongesha mbele hizi mechi, kalenda yetu inaathirika pakubwa sana. Wakawa wanasema kwamba wanazingatia mambo kama kucheza bila mashabiki, kama itakuwa ni kucheza bila yani baadhi ya wachezaji ambao wametoka katika mataifa mengine wawekwe nje kama wameathirika sana. Sasa inafika mahali kidogo maana ya mchezo unakuwa umeisha. Sababu gani? Mchezo, Rashid, ni wachezaji, mashabiki pale ndani, mashabiki sana, kwa sababu kwa mfano ukiangalia ile revenue ambayo yote inakuja kwa mchezo huwa ni mashabiki wanakuja pale ndani. Kwa hivyo katika muktadha wa Kenya tunasema kwamba ni taarifa ambayo ni ngumu sana, hususan kwa mambo kama hayo ya mechi ambazo zinafaa kuja weekend hii, kulikuwa na mechi zinafaa kupigwa, lakini sasa hivi ni katika hali ya kusubiria tusikie mashirikisho mbalimbali yanasema kitu gani. Kiufupi ni kwamba sasa tumo katika ile hali ya kusubiria kitu ambacho kinafanyika, tuna react.
Ubani kwamba tujakuwa very proactive kuliko kusubiri matokeo ya kitu fulani ndio tufanye reaction sisi.
Kauli yako kweli.
Kivyangu nafikiri nitakubaliana na Ghost na pia hisia. Ukiangalia ni kwamba ni donda ndugu ile ambalo kwamba linazidi kuathiri dunia kwa ujumla. Maana nilikuwa nikiangalia orodha ya baadhi ya michezo ambayo imeweza kufutiliwa mbali, ukiangalia soka, ukiangalia basketball, yani kwa sasa hivi ni kwamba yani ni kitu ambacho kwamba ni kimetikisa ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo tuko katika hatari ambayo kwamba ni kubwa sana, na ukiangalia ni kwamba jana pia niliona kuna mbio ambazo zilikuwa zinafaa kutimka nafikiri wikendi ama kwa siku za hivi karibuni, na ilani ilitolewa kama hivyo sikia pale kwamba ilani ilitolewa kwamba kuna mwanariadha yoyote kwamba ama mwanamichezo kwamba atakuwa anaruhusiwa kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Hii pia kwa mchezaji binafsi ama kwa ule mwanariadha mwenyewe pia kidogo inakuwa inamweka nyuma, maanake labda alikuwa amefanya mazoezi ya kutosha, kuna kwamba labda atakuwa anavunja rekodi ya ulimwengu, labda atakuwa anaandikisha matokeo ambayo ni mazuri, lakini sasa hivi kuhusiana na kujua kwamba itafikia hapa. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba ina affect pia mwanariadha, ina affect pia mchezaji, na kama alivyosema Hisia ni kwamba unajua mashabiki kama alivyosema, labda huenda kama tangazo kwamba atakuwa linatolewa kwamba mechi ziweze kuchezwa bila uangalizi wa mashabiki, basi utakuta kwamba pia ule uchumi labda mapato kupitia kwa vilabu pia kitakuwa kinaathirika pakubwa sana.
Na pia unapozungumza mashabiki wenyewe pia hapa Kenya sasa idadi yenyewe ni chache.
Ndio,
Kwa hiyo nafikiri pia halitakuwa na maana sana kusema watu wasiende bila mashabiki. Kuna mechi zinachezwa na zina mashabiki na walikuwa hatuna virusi vya corona. Kwa hiyo hata taarifa hiyo haitobadilisha mtazamo na taswira viwanjani.
ni kweli. Ni kweli kabisa. Alafu ukiangalia ni kwamba pia kama juzi ama jana tuliona kina kama Manolo Gabbiadini, wachezaji ambao kwamba wana hadhi pia wakipata na ugonjwa, na kuambia kwamba ni ugonjwa ambao kwamba hausazi mtu. Ni ugonjwa ambao kwamba endapo unanasa mtu wa haiba yote ile, awe ni mchezaji awe ni kocha. Tuliona juzi yule mmiliki wa Nottingham Forest aliweza kunaswa virusi kama hivyo. Kwa hiyo inakuambia kwamba ni janga ambalo sema kweli linatuweka katika hali ya hatari sana, ya kwamba labda kwa kipindi cha kijacho ama kipindi kirefu ama kipindi kifupi kijacho hali itakuwa namna gani. Kama ulivyoona ni kwamba waziri wa afya ametoa ilani akisema kwamba masuala ya kuweza kuingia katika makundi ya watu na masuala kama recovery itakuwa haipo tena. Ukiangalia Rashid, ni kwamba kusema kweli hata kiuchumi pia taifa inaathirika kwa pakubwa sana.
Tutaumia. Na mtuja katika swala moja Agosti nitakuuliza kwa sababu sasa hivi kuna mtihani mkubwa kwa mashirikisho ya michezo. Baada ya taarifa hii unajiuliza kama shirikisho mnakaa mnaangalia ni ipi sawa. Nafikiri kabla jana Mikel Arteta kutangazwa kwamba amepatikana virusi vya corona, shirikisho la soka na ligi hususan ya EPL iliamua kwamba mechi ziendelee. Na baada ya taarifa ile na kusitishwa kwa mechi dhidi ya Brighton, watu wakasubiri, je, EPL itasema mechi ziendelee ama tunasubiri hadi kufikia sasa, maana kauli ya mwisho haijatolewa. Kwa hapa nchini Kenya, la busara ni lipi kufanyika wakati kuna hofu ya virusi vya corona? Ni tusubiri tuone hali ni tete zaidi tusitishe, ama bora ni kwamba afadhali mashabiki wakose utamu lakini tuimarishe usalama wa taifa zima kwa ujumla?
Nafikiri nimesoma habari sasa hivi kwamba shirikisho la kabumbu hapa nchini FKF watakuwa wakitoa taarifa baada ya kupokea ujumbe ambao wameupata sasa hivi kuhusiana labda kama mechi zitakuwa zikiendelea ama zisiendelee. Lakini kwangu mimi naona kwamba si vyema kuendelea na mechi kwa sababu afya ni muhimu kushinda michuano. Najua itakuwa ni gharama kubwa, mambo mengi hayatafanyika. Nafikiri hata shirikisho la CAF linaangalia labda pesa ambazo labda watazikosa. Na unajua Afrika tuna shida fulani kwa sababu wachezaji wengi ambao wanakuja kucheza hii michuano wanatoka Ulaya. Sasa kuna hiyo hofu kwamba huenda wakaingia na virusi, hilo ni la kwanza. La pili pia ni gharama kubwa sana ambapo tukiahirisha hizi mechi itakuwa basi inapata ni hasara kubwa. Lakini lazima tujiulize kati ya afya ya mwanadamu na michezo nini aliyefanyika. Na sasa hivi hii ni hali ambapo katika FIFA tunasema force majeure, ni kitu ambacho hatukukitarajia kimefanyika. Kwa hivyo sasa ni hatua gani tunafaa kuichukua? Kwangu mimi nasema tusitishe, na si ati michezo peke yake, kwa sababu tukisema kwa mfano kuna mahali hatujazungumza zaidi, sehemu za burudani ambapo watu wengi wanakutana.
Naam.
Sasa itakuwa ni kivipi kama leo ni Members Day, watu wengi ambao labda wanapenda kujivinjari, itakuwa vipi? Kwa hivyo itaathiri uchumi kwa mahali pakubwa sana.
Na ni ukweli maanake tayari nchi ya ama Wataliano wameamua, maanake visa vyao vimeweza kuongezeka kama sikosei 1,513 wana virusi vya corona na 1,000 wameweza kupoteza maisha. Wao wameamua hivi sasa watapiga marufuku sehemu za burudani zote, wamesema wataachia tu maduka ya dawa peke yake watu kuweza kufikia. Lakini kwa swali moja kabla tuweza kuendelea, ikiwa tuna hofu kwamba labda tutakosa, kuna hela tutapoteza, kuna hasara tutapata, kuna hasara kubwa kama kombe la mataifa bingwa bara ya Ulaya. Na tayari umesikia kwamba mechi za wiki zilizopangwa kuchezwa wiki ijayo, Man City ongea kiwanjani, Real ongea kiwanjani, zimepigwa marufuku. Je, kuna zaidi ya
Nafikiri lazima tuige nchi ambazo zimeendelea. Ni mfano upi ambao wamepeana? Kwa sababu tulikuwa labda hapo awali kabla hichi kisa tulikuwa tunasema kwamba hili jambo haliathiri sijui wa Afrika, sijui tuko na
ngozi nyeusi tayari kwa Hudson Odoi jana ikatutia wasiwasi.
ngozi ya mamba. Tutia wasiwasi kabisa, na hili swala la humu Kenya sasa kupatikana na hiyo inatutia kiwewe. Kwa hivyo nafikiri la muhimu ni kuchukua mikakati ambayo itawezesha labda kwanza tuweze kujua huu ugonjwa tutaweza kukidhiri vipi, tutaweza labda kuhimili vipi, ndio tuweze labda kuendelea na shughuli zetu za kawaida. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kwamba ni kama sisi Kenya peke yake, kama dunia nzima, mambo mengi yatakuwa yakisimama. Ukiangalia mashabiki ambao wanakuja pale uwanjani ni hela. Ukiangalia kuna watu ambao labda wanapika pale kwenye kiwanja, yani rasilimali yote ambayo inapatikana katika michezo itakuwa basi imesitishwa kwa sasa, na ni athari kubwa sana.
Na pia kuna baadhi na hilo swala la viwanja, kwa sababu hapa kwetu tuna fadhali kidogo, tunanunua tiketi mechi zinapokuwa zinakaribia.
Labda Rashid, ndio.
Kuna watu kule wamenunua tiketi ya msimu mzima. Sasa hivi yeye ni kwamba juzi mechi kati ya alikuwa amelipa mechi za Borussia Dortmund aziangalia zote za bara Ulaya, alikuwa amelipa PSG angalia, lazimika juzi awe nje ya kiwanja. Tayari vilabu vinasema jinsi gani vitajaribu mbinu ya kuweza kurudisha hizi hela, ama ile tiketi bado itafanya kazi wakati mechi zitaweza kurudi. Ni kama ulivyosema mara kwanza kwamba ni swala ambalo litaathiri michezo na litagusa uchumi wa mataifa mengi pakubwa sana.
Angalia Rashid, kwa sababu gani uchumi zaidi katika mfano wa klabu, wakati ambapo klabu inacheza kuna wadhamini ambao wanakuja kufanya kazi pale, si kazi nyingine, huwa angalia mashabiki ambao wanakuja uwanjani. Kama hakuna watu uwanjani, basi hauna haja ya kuweka hela zako pale kama mdhamini. Hiyo ya kwanza inapotea. Angalia klabu ambayo iko na kandarasi na wachezaji. Kwa mfano, tunasubiria statement ambayo kama vile Ghost amesema ni kwamba katika the next 1 hour fikiria vitatangaza kama michezo itakuwa inapigwa weekend hii na kwenda mbele. Sasa fikiria wachezaji wana kandarasi na klabu ambazo hapa nchini Kenya zinaumia sana kwa sababu ya pesa, na kama pia ilivyo duniani nzima, mchezaji ambaye anafaa kulipwa kandarasi inaendelea, hachezi mpira. Kwa mfano katika mchezaji wetu tunampenda Michael Olunga, kwa sasa hivi amekuwa katika mazoezi tu, hakuna mchezo katika klabu yake kwa muda sasa, lakini mpaka alipo sababu ana kandarasi, lakini wajua kwamba wale ambao wanakuja kupata mapato kupitia mchezo hawapati chochote pale ndani. Hiyo ni hasara nyingine kubwa ambayo inakuja. Tiketi kama zile ambazo umezungumzia wakati wa kombe la dunia mwaka wa 2018 tulishuhudia watu ambao walikuwa wamenunua tiketi mapema sana, wakaenda kuketi pale nje ya viwanja wanauza kwa faida kubwa. Sasa inakwambia kuna watu tayari hata katika kama ya Champions League tayari washanunua zile za finali, kazi yao ni kuuza ile holding wanasema wenyewe, lakini hiyo sasa ni kama iko katika eti kama itachezwa. Kwa hivyo michezo na fedha swala ambalo ni gumu sana ambalo linaingia hapo ndani moja kwa moja. Lakini katika mtazamo wa Kenya Rashid, katika michezo yetu tukiangalia kwa mfano katika riadha, kuna wanariadha ambao wakienda katika zile Diamond League kwa mfano, wanaenda ametia saini na kwa mfano kampuni fulani kama kina Nike na nyinginezo hizo, appearance yake tu katika michezo kama hiyo ndio kwamba tayari umetuonesha unalipwa tayari. Wiki hii shirikisho la riadha nchini Kenya AK limesema sasa zile provisions za kwenda nje tayari clearance zimesimamishwa. Inakwambia nini? Individual athlete ambaye hana kandarasi kama mchezaji soka ambaye ana kandarasi na klabu, yeye ambaye hupata mapato kwa kutokea katika michezo kama hiyo tayari amefungiwa. Kwa hivyo kiuchumi tayari tunazungumzia kusimamishwa karibu kwa kila kitu katika michezo kwa mwanariadha na asasi nyinginezo ambazo zinasimamia michezo.
Na tuje katika swala moja ambalo naweza kuuliza. Kuna wakati mwingine hata nikiangalia mitandaoni, kuna ile dhana ya kwamba tunaanza kutupa lawama. Ile ni swala la kimataifa na hakuna mtu, siwezi sema kwamba unaweza kulaumu wizara, ukalaumu shirikisho, ukalaumu vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kwa wengi wanalidadisi kwamba ni kama utepetevu. Mtu anafurahia kwamba ligi imesimamishwa, mtu anafurahia kwamba ndivyo tulivyo Wakenya, kwamba ndio sasa hakuna qualifier, hakuna ni hii inachangiwa na vitu gani?
Ni kweli Rashid, na ukiangalia ni kwamba katika wasilisho ambalo kwa limefanywa na waziri wa afya Mutahi Kagwe, uliona litaja pia kuhusiana na masuala ya mtandao na mambo kama yale.
Kwa sasa hivi ukiangalia katika makundi utaona hata katika mitandao ya WhatsApp kuna mtu anakuambia kwamba coronavirus ameingia katika hili kundi. Yaani ni baadhi ya jokes ambazo zinafanywa ambazo si nzuri kivyangu kwa mtazamo wangu. Utakuta kwamba yani kuna vichekesho vingi sana kama inavyoelewa kwa mafungamano ya ugonjwa huu.
Tuwacheza na shilingi katika tundu ya choo na ikianguka imeenda.
Tunacheza na shilingi katika tundu la choo, na jambo ambalo kwamba nafikiri si jambo ambalo kwamba ni nzuri. Unajua mtandao ni kitu ambacho ama ni chombo ambacho kwa sasa hivi kinasambaza kwa kiwango kikubwa sana ujumbe. Ukiweka ujumbe pale gusa shauona, nikiweka ujumbe pale huyu ashauona. Sasa hivi ukiingia katika mitandao kama sasa hivi nikiangalia unakuta kwamba kuna baadhi ya wananchi ama Wakenya kupitia mitandao ambao unakuta mtu anaandika takwimu ambazo kwamba hata hazijathibitishwa. Unakuta mtu ameweka pale anasema kwamba serikali sasa hivi imesema kwamba mmoja sasa hivi ndiye ambaye kidogo ameweza kuhusiana jinsi ambavyo kwamba alitransit kutoka Marekani akiingia London kuja humu nchini. Kwa hiyo ukiangalia na sasa hivi nafikiri ni hatua ambayo kwamba ni nzuri. Hata pia tukikaa katika uhusiano wa michezo kuona kwamba labda ligi imesimamishwa na nini. Kufikia sasa hivi nafikiri ni jambo ambalo kwamba wakireketwa wa michezo wenyewe wanafaa kuwa na ufahamu wa kutosha kujua ya kwamba ni janga ambalo Kenya inapitia, na kwa sasa hivi ni janga ambalo kwamba haliathiri peke yake taifa bali linaathiri vile vile pia michezo. Kwa hiyo wanafaa kutosambaza ujumbe ovyo ovyo, kutoweza kueneza ile hofu, maanake hofu ikienea, kusema kweli italeta masuala ya tandabelua jingi sana, na tutaishi katika hali ambayo kwamba kusema kweli itakuwa kila mtu anaogopa.
Rashid, kwa upesi sana nataka pia nichangie kuhusiana na swala la mitandao na nafasi katika kupiga vita swala la corona, ama labda pia kitu ambacho kimefanyika. Kwa mfano tumezungumzia mambo ya watu kucheza sana, kuleta mchezo katika pale ndani, lakini pia tuangalie nafasi chanya ama positive side ambayo inatokana na mitandao. Wakumbuka kumekuwa na kesi ambayo inahusisha jamaa mmoja anafanya kazi katika angatua ya JKIA ambaye alipiga picha ndege fulani ikileta jamaa kutoka taifa ambalo mwanzo kabisa China ndiko kulikuwa na swala la corona, na ikawa ni kesi mpaka jamaa arejeshwe kazini. Sasa tunazungumzia watu ambao wameleta mchezo na pia nafasi ambayo imetumika vizuri katika mitandao kuelimisha watu na kutoa taarifa. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano watu wengi sana wanapata taarifa hizi kupitia mitandao vile ambavyo kuna kwenda. Kwa hivyo sababu ni janga ambalo ni kitu kipya kwa watu wote. Kuna mambo ambayo yanaendelea kuvumbuliwa kila leo. Sasa mitandao inafaa kutumika kwa njia ambayo ni ya kuhamasisha watu, ku make sure information inafikia watu kwa njia ambayo ni ya upesi, ambayo ni ya faida.
Naam, tuje katika nataka nguvishe viatu vyako sasa vya ukocha katika hili swala. Kuna baadhi ya timu ziko katika form nzuri kama vile Juventus, baada tu wamepiga Inter Milan, momentum imepanda kwa timu, virusi vya corona. Kuna baadhi Frank Lampard kitu chake anafanya kinakaa vizuri, tayari umeweza kusikia Odoi pale ameweza kupata na virusi. Mikel Arteta yupo pabaya zaidi, labda pengine anachoki filosofia yake inaanza kukubalika, kuna hivi na hivi. Hii inaathiri vipi kisaikolojia? Hata kama tujipange vipi, maana kuna mchezaji ambaye alikuwa anajua kwamba huu ndio wakati wangu, nilikuwa nakifanya kazi kimekubali, alafu nakwenda kupumzika, na hujui utapumzika kwa muda gani, na kocha alikadhalika. Maanake hata najua wachezaji wa nyumbani wa Harambee Stars, labda taarifa itakayotolewa baadaye kwamba kama kutakuwa mechi hazitochezwa ama hata ligi ambayo imesimamishwa, kwa njia moja ama nyingine itawaathiri, licha kwamba ni swala la kiafya, lakini mchezaji na fomu yake tunaona kwamba huu ndio ni wakati wangu, lakini hivi na hivi. Wajipange vipi? How do you prepare yourself psychologically baada ya kujikuta katika hali kama hii?
Hili ni jambo geni sana Rashid, kwa sababu mara nyingine tumepata labda ugonjwa umeripuka labda kwa nchi fulani, nchi moja tu, lakini sasa ni dunia nzima, na tulikuwa tujajitayarisha na mambo kama haya, na kwa kocha na kwa timu ambayo ilikuwa labda ina enjoy good form, definitely watakuwa unapata kwamba hawawezi wakacheza vile walivyokuwa. Na nchi ambazo zimeendelea unapata kwamba timu ina psychologist. Sasa hii ndio time ya psychologist kuweza kuzungumza na wale wachezaji. Na pia kocha huwa tumetrainiwa na mambo ya psychology, lakini si kiasi ya kwamba umejitayarisha na mambo kama haya. Kwa hivyo ni wakati mgumu sana kwa kila mtu, hata kocha mwenyewe inakuwa ni wakati mgumu kuangalia ni labda unaweza ukafanya mazoezi yapi ili kuweza kumaintain ile form ambao wachezaji walikuwepo. Kwa hivyo ina need a lot of counseling kwa kila mtu. Hata sisi kama makocha tuna need counseling kwa sababu hili ni jambo geni kabisa.
Na jambo geni kabisa, na unasema kwamba ni swala ambalo sasa hivi halina jibu la moja kwa moja kwamba kama kocha ukiona hivi ufanye hivi na hivi, kama kocha ukiona hivi ufanye hivi na hivi. Ni jambo la kutatiza zaidi. Lakini kwa mwendelezo, kwa sababu kuna ile kusubiri baada ya miezi mitatu minne, labda alafu hali itulie, alafu watu warudi waweze kuendelea. Huu muda wa kusubiri, ushauri wako kwa mchezaji na kocha ni upi? Kwa sababu labda tutaambiwa tupumzikeni kwa miezi minne sita, tuombe Mwenyezi Mungu itulie iweze kurudi. Labda huo muda wa kusubiri, vipi vya kuzingatiwa, vipi vya kutokushughulikiwa, mchezaji yeye mwenyewe, kocha, timu na pia mashirikisho kwa ujumla?
Nafikiri kwangu mimi, wazo langu mimi si professional wa coronavirus, lakini ukiangalia kwa mtazamo wangu nafikiri timu zitaendelea na mazoezi kama kawaida yake, labda watacheza mechi za kirafiki, kitu ambacho nafikiri kitakuwa cha muhimu zaidi, na Italy wamekifanya. Hakuna mashabiki ambao wanahudhuria hata mazoezi, kwa sababu itakuwa tu ni wachezaji ambao wanazoeana. Kama ni mechi ya kirafiki, labda mnaalika timu ambayo iko karibu nanyi ili muweze kujaribu kuendeleza mambo yenu. Lakini nakwambia hata ukiwa labda ni mchezaji uko pale, lakini mnacheza mechi na hakuna mashabiki, haina raha, haina starehe. Kwa hivyo ni jambo geni, lakini itabidi kocha awe mbunifu ili kuweza kuangazia kwamba unaweza ukafanya mazoezi kila wiki na labda kucheza mechi za kirafiki, lakini hazikupatii ule motisha, kwa sababu hatujui ili janga litamalizika lini.
Hatujui jambo litamalizika nini, lakini kuna zile nguvu kazi ambazo ziko nje ya nchi katika michezo tofauti tofauti na mashabiki kuwa wanazihitaji na labda mataifa yao ima kuna visa vimetambulika ama vijatambulika. Kwa sasa hivi baada ya taarifa ya leo hii, ni vyema tukae na walio nchini ama ni vyema tusisitize kwamba lazima zile silaha zetu muhimu ziingie kambini endapo tutapewa nafasi ya kuendelea na mechi za Komoro na kadhalika?
Kweli mwanzo, kabla nijibu hiyo kwa upesi sana, kuna swala ambalo umemuuliza coach hapa, na nadhani kwamba juzi nilikuwa nasoma na kuna jamaa ambao walikuwa wanasema wanariadha wengine wakisema kwamba, wakitoa mfano wa Eliud Kipchoge ambaye ni mshikizi wa rekodi ya dunia katika marathon, wanasema discipline ya yule mwanariadha ni ya kiwango tofauti. Wengi sana wakatoa ushuhuda huo, wakasema yeye kuanzia Monday mpaka Jumamosi huwa ni mazoezi, Sunday peke yake ndio siku ambayo ni kupumzika katika programu yake ya mazoezi. Sasa nazungumza wakati ambapo ni kusubiri kama kipigo hiki kitakuwa kinapungua baada ya mwezi mmoja ama miwili, tusonge mbele. Nafikiria kwamba discipline ya mwanariadha mwenyewe, athlete, awe ni mchezaji football, awe ni cricket ama nini, ina maana sana. Kwa sababu gani? Ukiangalia katika muktadha kwa mfano wa football hapa nchini Kenya, na nadhani kwamba kocha atakubaliana na mimi, kuna baadhi ya wachezaji ambao wako na umtaa, nikitumia hilo neno, mwingi sana, kwamba kama huko katika mikono ya kocha kwa mfano, ama katika ile timu pamoja, unajitoa kabisa katika masuala ya michezo. Tushaona hata wachezaji ambao wako very talented, mtu ametoka katika timu ya taifa, lakini baada ya kutoka kambini dakika chache tu tayari ashapatikana katika hali ambazo si za. Sasa nadhani kwamba kitu kimoja itakuwa ni individual responsibility, sababu wanasema wenyewe kwamba kuna wakati itafika kuwe na self isolation. Umeambiwa kwamba wewe ni kama labda uko na dalili, ujitenge na wengine. Wakati umejitenga unafanya kitu gani? Wakati ambapo labda timu imeambiwa hakuna kukutana kambini, wachezaji kadhaa wako na wamepatikana kwa labda na dalili, ufanya kitu gani? Kwa hivyo nadhani kwamba mwanzo sana ni the sports person mwenyewe kujua kwamba hapa kuna jukumu langu kibinafsi na kujipanga, sababu kesho kunaweza kuwa na dawa tayari. Lakini kama nishapoteza form, nishaketi maisha ambayo si ya mchezaji, nimepoteza. Lakini hilo la kuweka wachezaji wa hapa ndani ama si wa ndani, nasema wacha tudumu nao. Nitoe mfano wa mechi kama ambayo ni tudumu na wa ndani, wa nje waketi.
Waje.
Sababu gani? Kwa mfano mechi ya Komoro na Kenya, nilikuwa nachambua kikosi cha timu ya Comoros, nikawa na wachezaji 14 wanapiga katika ligi ya Ufaransa. Hata kama si katika ile ligi kubwa yenyewe, kuna wale ambao ni division ya pili, tatu. Sasa hao wamo katika taifa ambalo kufikia juzi lilikuwa limeorodheshwa kama namba 4 high risk kule upande wa Europe.
High risk.
Yani Europa,
Kwa hiyo kwa udadisi wako na uchambuzi wa soko unaona kwamba hiyo ni taarifa njema kwetu sisi kwamba labda hawatashirikishwa.
hiyo itakuwa ni taarifa nzuri, kwa sababu kama kweli katika Europe France imekuwa namba 4 hadi juzi katika high risk countries, inakuambia kwamba kuja hapa Kenya wachezaji kama hao ni tishio kubwa sana kwetu. Alafu imagine Rashid, tunazungumza wakati tuna kesi moja ya corona hapa nchini Kenya, kuna wachezaji hapa nyumbani wakitangamana na hao, maybe in the next 2 weeks ligi yetu pia imesimamishwa.
Rashid, nafikiri mtazamo wangu kwanza kuhusiana na swali ambalo kwamba alikuwa amezungumza awali kuhusiana na discipline ya mchezaji, akataja Eliud Kipchoge kuweza kufanya mazoezi.
Sasa
Kocha, nafikiri pia utakubaliana nami ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo utavikosa ukifanya mazoezi kibinafsi, na ndio maana kuna makocha unakuta kwamba kuna mazoezi ya viungo, kuna mazoezi ambayo kwamba mchezaji anafanyiwa mazoezi ya kasi na vitu kama vile hivyo. Ni vitu ambavyo hata ukijifungia kwa nyumba ukisema leo nakula gym ama leo nafanya kitu hiki bila mwongozo wa kocha, nafikiri kuna vitu ambavyo utavikosa, na ndio maana kocha anatekana pale. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ugonjwa huu unaathiri mambo mengi zaidi. Katika mtazamo wa wachezaji labda kama Komoro dhidi ya Kenya itakuwa inaendelea kama jinsi ambavyo kwamba labda kwa mfano ikipeanwa kipaumbele ngome iweze kupigwa, ndio. Kivyangu ni swala ambalo kwamba ni tete, lakini pia ukiangalia tajiriba yule mchezaji kutoka kule nje akija humu ndani, kwa mfano kama nichukue mfano Michael Ogada Olunga ambaye yuko kule Kashiwa Reysol kule Japan, akija humu nchini, nafikiri itakuwa ni jukumu la serikali kupitia Wizara ya Afya kuona ya kwamba yule mchezaji anafanywa vipimo.
Ndio amesema kwamba ndio utatangamana, lakini anaweza kuwa ametangamana na watu ambao labda hawana vile virusi, lakini ili kuweza kudhibitisha kwamba huyu mchezaji ndio yuko kule Japan na China, labda si mataifa ambayo kwamba yako mbali vile, mataifa ambayo kwamba yanapakana, lakini kwa nini yule mchezaji asifanyiwe vipimo? Kufanyiwe vipimo ibainike kwamba huyu ndio yuko sawa, alafu kisha aweze kujumuika na wenzake pale kambini kuweza kucheza, kwa sababu unajua kwanza kabisa
Rashid,
Unajua wanasema mgomba ulemewe na mkungu.
kidogo kidogo tu hisia nimalizie, kidogo nimalizie hisia.
Kwa hiyo mkisema kwamba Comoros labda wachezaji wanaweza kuwa wana silaha zao pia katika ligi za nyumbani.
Kumalizia kwangu ni hivi, kwa sababu hii ni michuano ya kufuzu kwa kombe ambalo ni la mataifa bingwa barani Afrika kwa mfano. Na ukiangalia ni kwamba mchango wa Olunga, mchango wa Ayubu Timbe tunauhitaji katika timu ya taifa kwa mfano, endapo kulingana na matakwa ya kocha kama atakuwa na anaukubali ama atakubali, kwa sababu tutaicheza shingo upande.
Utaicheza lakini shingo upande, ndivyo wanavyosema.
Kwa hivyo uwepo wao utakuwa unajaribu kuongeza kitu katika timu ya taifa.
Rashid, kwa upesi mno, kwa upesi mno, hebu nijibu hilo swala. Wajua kuna mambo ambayo huchukuliwa kama matani, lakini mambo ambayo ni very serious. Nataka nikumbushe watu wakati kwa upesi sana, wakati ambapo huyu mchezaji wa Nigeria huyu ndio wakati ambapo Odion Ighalo ametoka China akija Manchester.
Kabla kocha atoe kauli ya mwisho kwa mashabiki watao.
Hiyo time corona haikuwa serious kama ilivyo sasa hivi. Lakini aliketi kando hata kwenda hospitali kwa mazoezi.
Alitengwa.
Kuna kitu kinaweza kufanyika wachezaji wetu hao tunasema waje hapa nyumbani.
Naam.
Wakati wakirudi katika vilabu vyao wanaanza kutengwa tayari. Tutakuwasaidia kitu gani? Ninavyosema ni kwamba hii corona alivyosema kocha ni kitu ambacho ni kipya sana katika ulimwengu.
Kwa tujipange.
Ni vizuri tuwe very cautious kuliko kucheza ikaja kuwa ngumu.
Kama alivyosema waziri, ni ukweli, amesema tuwe waangalifu zaidi. Heri lawama kuliko fedhea, ndio kauli ambayo ameweza kusisitiza. Kauli yako ya mwisho, maanake mashabiki inaonekana kwamba watakosa kutizama mechi za EPL, kuna uwezekano tayari La Liga ameweza kuona Serie A na hali kadhalika. Hapa nchini Kenya kuna uwezekano pia tukakosa utamu. Kauli yako tu ya mwisho kwa mashabiki na wapambe wa soka kabla tumalize mada yetu ya leo.
Mi nafikiri vile wenzangu wamezungumza hapa, kuna swala ambayo amezungumza la Kipchoge, Eliud, kuna individual sport na kuna team sport. Kwa hivyo ni tofauti sana, lakini cha muhimu nafikiri tuchukue tahadhari, tungoje shirikisho litasema nini, kama watasitisha mechi ambazo zimepangiwa, kwa sababu lisali moja linalokuja watatoa uamuzi wao, lakini nafikiri kuzuia ni bora kuliko kutibu.
Kukinga.
Kwa hivyo nafikiri tungoje.